Karibuni tena wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, tunatumaini ya kwamba nyinyi wazima kwa kutufata popote mahali mulipo. Ni radio television Ngyoku ambayo inawaletea habari njema kuhusu vita vinapitika huko Mikenge, kwa lugha yangu wanasema Mienge. Baada ya hawa waasi wa M23 pamoja na vikosi vya Watusi ambao wako milimani walichukua Minembwe, baada ya hapo wakateremuka kuchukua Mikenge, hiyo Mienge, siku hiyo ya Jumamosi. Na hapo wa vijana wazalendo walisema katakata ya kwamba udongo wetu hauwezi kupokonywa na hawa waasi Watusi. Siku ya Jumapili wote walikaa pamoja kwa shindo kubwa na kusakata adui ambaye tayari amepigwa ya hatari, na mmoja wapo wamekimbia katika kambi ya wakimbizi ambao wako Mikenge, na wengine wanateremkia upande wa chini kwenda huko upande wa Bibokoboko, na wa vijana waliwazingira na kuwapiga kabisa umoja wa Wazalendo wa Bembe, wa Nyindu, wa Fuliro, na wamechukua azimio ya kwenda kuvunja ngome ya hawa waasi ambao wanadhibiti nchi au mji wa Minembwe. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, tunawaeleza kwamba hawa waasi hawana nguvu, ni siasa tu wanaotumikisha kwa kufukuza majeshi wetu, kwa kuwadanganya kwa pesa kidogo kidogo, lakini kwa mtuto tuna wa vijana ambao tayari wako kwa kukomboa Kongo, na ndio maana watu walikuwa kizani ya kwamba milimani huko hakuko wazalendo, maana walikuwa wakijiuliza wote waliteremuka upande wa chini, alafu huko juu kumebaki nini? Kumbe huko juu pana moto wa miujiza usiokuwa wa kawaida. Na kwa sasa imetupatia sisi juhudi na radio television Ngyoku imesukuma siku ya jana journalist wetu kupanda upande huu ili apate kutujulisha habari za kinaganaga. Baada ya sisi kubaki katika plane ya Ruzizi, tunawapandisha wengine huko ili wapate kukupasha wewe uliye mbali habari muhimu za kinaganaga. Na tunasema jiabone, tumia mwingine link hii apate kujiabone, maana tuko tayari kuwapelekea habari kwa wakati. Tena watu wa kwanza kuwapa habari ni sisi, na tunakujulisha kwamba tuko tayari. Mtoto wa silaha nyingi sana masasi imelia mji wa Kalemi mpaka sasa. Ndugu yetu ambao yuko huko Kalemi bado kabisa kutujulisha, sababu hatujajua kabisa kiini cha silaha masasi hiyo kupigwa usiku. Ulianza saa karibu saa 5 saa 6 za usiku, na huo mlio ulilia karibu saa 1 mahali mbalimbali. Tutawajulisha kimakini kitu gani ambacho kimeingia katika mji mkuu wa Kalemi na vile vile Baraka. Mlio wa masasi ulilia sana usiku na watu walianza ogopa na kujiuliza ni kitu gani. Tunajua ya kwamba kwa dakika chache tu kipindi cha pili tutawajulisha nini imetokea katika mji wa Kalemi pamoja na mji wa Baraka. Basi wacha tukueleze ya kwamba kwa wakati huu, ndugu msikilizaji wa radio television Ngyoku, wazalendo wanakuja na shindo isiyokuwa ya kawaida, na wote wanasema hakuna Mnyarwanda yule Mtusi ambaye alichukua silaha apate kudhibiti tena udongo wa Kivu, na wanasema ni sherti Minembwe ichukuliwe kwa wiki hii, na wanasema kwa siku 3-4 Minembwe tayari itakuwa imedhibitiwa na watoto wa nchi. Kwa hiyo tunajulisha wandugu wote ambao wanaokuwa na fikra ya kusema kwamba M23 itachukua Sud Kivu yote na itatawala, juu ya kwamba unajidanganya, sababu wazalendo wanasema afadhali watu wote wakufe, hatuwezi tawaliwa na hawa Wanyarwanda. Angalia hali ambao wanafanya Goma, kuua wa vijana. Angalia hali ambao wamefanya Bukavu, kupora kila kitu. Hawa wandugu zetu wa Nyabungu walizani ya kwamba kukaribisha hawa wa M23 italeta faida. Aha, tuangalie ile ambayo yatatokea.
Vile vile tulisikia rais mstaafu Joseph Kabila alizungumza kuhusu serikali ya Afrika Kusini ipate kusupport, kusaidia serikali ya Kongo kuhusu diplomasia na mambo mengine. Hapo tutaizungumzia katika kipindi kinaokuja, kusema siasa ya chini chini. Inaonekana ya kwamba kizuio kabisa cha malengo ya M23, kizuio kinaozuia ni wazalendo, na hawa wazalendo wanasema hawatapitisha adui, angalao pesa, angalao mengine. Sisi tulikataa pesa, tulikataa katakata, walituletea pesa ili tupate kuwa tukihamasisha watu kufungua njia, lakini sisi tulisema hapana, sisi ni wazalendo, afadhali tufe maskini lakini na uzalendo wetu, sababu kila msaliti hata mbinguni hataingia. Najua Yuda alipomsaliti Kristo hakuingia mbinguni. Wakati watu walipofufuliwa, Yuda hakufufuliwa. Maana Biblia inasema kwamba baada ya siku 3 Yesu alipofufuka, watu walionekana Yerusalemu, makaburi yalifunguka na watu walionekana. Kwa hiyo Yuda hakufufuka sababu ya usaliti. Tunawajulisha wasaliti wote wanaokusudia kwamba wao watapata vyeo, jua ya kwamba haujue matokeo ya kesho. Labda mpango unaweza badilika na wasaliti watakimbia na wengi watauawa. Kwa hiyo tunakukaribisha kueleza kwamba Mikenge imechukuliwa kabisa katika mikono ya wazalendo, na kwa siku chache utasikia Minembwe imechukuliwa. Tuliwaambia kwamba ukiandika 9 upande mmoja unaweza sema 6 na upande mwingine unasema ni 9, yani kenda kwa lugha nyingine. Kenda ukiwa ngambo ya pili unaweza sema 6 na ukiwa ngambo nyingine unaweza sema ni 9. Kwa hiyo tunakueleza kwamba ikiwa wewe vita vya M23 waasi hawa Watusi unaona kwa herufi ya 6, sisi wazalendo tuko tunaona ni 9, yani tutashinda. Shukrani kwa ndugu wote waliotuandikia na wale ambao walizidi sana kutuita katika inbox yetu na kutuhimiza, na wale ambao wanazidi kutupatia misaada mbalimbali. Tunakuomba msaada wako utatusaidia sisi kutusafishia au kusafirisha wa journalist wetu na kuwatumia mega MB ili wapate kutupasha habari kwa wakati wote. Si kulazimisha, ni ombi. Asante biosaa. Kwa dakika chache tena utapokea ujumbe wa historia nzuri sana ya vita vya Kongo, na bado tungali na deni yenu. Tulisema mambo 7 yaliyosababisha Felix Tshisekedi kuzoofisha utawala wake. Tungali na deni yenu, tutawajulisha na habari kwa dakika chache. Tutapata ripoti kuhusu silaha masasi iliyolia Kalemi, Baraka na nafasi zingine. Asante, shukrani.